Hello wapenzi, mambo zenu? I hope mko poa kabisa popote pale mlipo. Karibuni tena katika chaneli yangu, jina langu ni Sophy. Niliwaahidi kwamba nitashare na nyie video ambayo nitaonyesha maendeleo ya bustani yangu. Yeah, so video yenyewe ndio hii na hiyo ndio bustani yangu. Sio kubwa, bustani yangu sio kubwa kiukweli kwa sababu sina eneo kubwa. Kwa hiyo nilimanage tu eneo dogo ndo nikapanda baadhi ya mboga mboga. Na mboga mboga zenyewe nilizopanda, nilipanda hiyo Chinese, nikapanda spinach, matango, pilipili hoho, bamia, nikapanda pia na nyanya chungu, pamoja na mabilinganya, alafu nikapanda na majani ya maharage. Yeah. So, kwa vitu vilivyoota sikupanda yani vingi vingi, nilipanda kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna vitu vingine vimeota, vitu vingine havijaota. Yeah, sasa kama hapa mnaona hizo hapo ni spinach nadhani, spinach na Chinese nilipanda ndo zimeanza kuchomoza hapo, pamoja na bamia hizo nilipanda nazo na zenyewe zikaanza kuchomoza. Na hizi hapa ni nyanya chungu. Sasa umeona nyanya chungu ni muda mrefu sana ziko hivi hivi hazizai. Sasa sijajua ni kwa nini. Alafu na hizi hapa ni pilipili hoho. Hizi hoho naona kuna vimaua vimeanza. Sasa sijajua zinazaa lini na zenyewe kwa sababu ni muda mrefu mpaka nimekata tamaa, maana nasubiri. Nasubiri sana lakini sioni kama zinazaa ama ni vipi. Na pia mabilinganya. Mabilinganya na yenyewe naona kama yananizingua. Yanakuwa makubwa lakini sioni kama yanazaa. Hizi hapa bamia, yani maendeleo yake yako vizuri kama mnavyoona hapa zimezaa bamia nyingi tu kwa sababu pia sikupanda miche mingi. Hiyo hapo ni miche kama mitatu, nilipanda miche mitatu nadhani. Ndio hiyo hapo imechomoza. Bamia nyingi tu za kutosha. Kwa hiyo ina maana ningepanda bamia nyingi, ningevuna bamia nyingi zaidi. Kama ningepanda yani zile mbegu nyingi, zingeota za kutosha. Kwa hiyo kwa sababu unajua eneo lenyewe dogo, kwa hiyo nilikuwa najaribu jaribu. Kwa hiyo ambacho kitaota sawa, ambacho hakitaota basi. Unaona, kwa hiyo eneo lote yametawala matango. Yaani matango ni mengi, ni mengi yani afu unajua matango yana ile yanatambaa chini. Kwa hiyo yanafunika mpaka vitu vingine vilivyoota hapo. Kama mnavyoona, yani ni mengi sana. Na kila siku nilikuwa navuna, yani alivyoanza tu kuzaa, basi kila baada ya siku mbili nikienda kuangalia nakutana na matango yamekua. Kila nikienda kuangalia nakutana na matango. Kwa hiyo nilikuwa navuna mpaka sasa yakawa yani ni too much. Yakawa mengi sana. Mengine nimewapatia majirani zangu. Yaani sikutegemea matango yani yamekuwa ni mengi sana. Ya kama mnavyoona. Na yameota vizuri kweli. Ndio hivyo guys. Kwa hiyo ndo maendeleo ya mkulima mimi niliyejaribu. Kwa hiyo ina maana nikitoa haya na mpango yakishaisha haya matango nayatoa afu najaribu sasa kupanda vitu vichache, kwa sababu nadhani vingine havijaota kwa sababu ya nafasi. Nadhani nimebananisha sana, ndio maana mpaka vitu vingine vimekosa nafasi, vimeshindwa kuota. Kwa sababu eneo dogo alafu nimepanda vitu vingi sana. Kwa hiyo nikishatoa haya matango sasa hivi nitaweka nafasi yani ili kila kitu kiote kwa nafasi. Yeah. Kwa ndio hivyo guys.
Pia kuna hili tikiti maji limeota hapo. Mwenyewe sijui hata limetokea wapi kwa sababu sikupanda. Lakini limestawi hilo na hilo shina limetoa maua mengi. Hasa limezaa tikiti moja. Sasa hayo maua mengine sijajua yataendelea kuzaa ama vipi, kwa hiyo nipo nasubiri. Ila limestawi kama mnavyoona, niliko peke yake moja, lakini mengine yanaendelea maua kama yote kama mnavyoona maua mengi. Kwa hiyo I hope yataendelea kuzaa. Kwa hiyo niko hapa nasubiri wapenzi. Alafu pia nina mnazi mmoja. Huo mnazi wenyewe una nazi zinapenda kudondoka, zinadondokea kwenye bustani yangu. Kama mnavyoona zinadondokea hapo. Kwa hiyo naokota nazi moja moja nazihifadhi. Ya, mnazi wenyewe ndio huu hapa. Ni mnazi mmoja lakini unazaa nazi nyingi sana. Yaani nazi kama zote kama mnavyoona. Kwa hiyo zikikomaa huwa namuita mtu anapanda kule juu anaziangua. Kwa hiyo nina mnazi mmoja, nina mwembe mmoja, mwembe wenyewe ule pale mmoja, na wenyewe naona umeanza kuzaa maembe kidogo kidogo. Alafu pia na mti wa matunda ya mastafeli. Ya, ni mastafeli kama sijakosea kutamka, mastafeli ya. Ila ya mastafeli huwa haya, yani yanazaa mengi lakini yanaliwa na wadudu. Sasa sijajua shida nini. Nitaupiga dawa nadhani. Kwa hiyo zile nazi zikidondoka ndio huwa naziweka hapa. Kwa hiyo zikishakuwa nyingi namuita mtu ananisaidia kuzichuna. Kwa hiyo ndio hivyo wapenzi, asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Naomba msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana na muwe na siku njema, nawapenda. Bye bye.